Hai, habari. Naomba nikukumbushe katika Biblia, Kumbukumbu 28 mstari wa 5, Biblia imeandika, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Ndugu yangu, hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya wewe ubarikiwe. Lazima uwe na kapu, lakini sio tu kapu peke yake, na lazima uwe na chombo cha kukandia unga. Sasa wengine wanakuwa wana kapu, hawana chombo cha kukandia unga, na wengine wana chombo cha kukandia unga ila hawana kapu. Kwa hiyo mtaomba, mtaomba mpaka mtaomba tena. Unanielewa? Yaani kuwa na kapu na kukosa chombo cha kukandia ni sawasawa, una imani, una maombi, lakini huna kazi. Baraka zinakujaje? Una kazi lakini sio mtu wa maombi. Kila ile inayoingia inapita katika mfuko uliotoboka. Ni lazima uwe navyo vyote viwili hivi. Lazima uwe navyo vyote viwili. Kwa hiyo katika maisha yako yoyote, hakikisha una kapu. Kapu maana yake ni lazima uhifadhi. Kesho utatumia nini? Na chombo cha kukandia unga ni lazima hivi uwe na sehemu ya matayarisho. Kazi na sehemu ya kuhifadhi. Sasa wewe una kazi alafu hauna kihifadhio. Kila mshahara ukipokea ndugu yangu unaishia kwenye madeni. Ah, ndugu yangu, baraka utazisikia kwenye baraka nyingine ni watu zinatayarishwa tu. Yaani tu sawa unaomba wewe, lakini hata akitokea mtu anasema bwana mimi gari yangu hii ya gari ya milioni 10 nauza milioni 5. Huna. Hii bwana mimi na nyumba nilikopa benki, naomba bwana nyumba ya milioni 30 nauza milioni 15. Huna. Yaani una kapu lakini una chombo cha kukandia unga. Sasa jitahidi katika maisha yako uwe na kapu, uwe na chombo cha kukandia unga. Chao.